Na ni Mkali TV, leo tupo mtaani Star Talks na Mkali TV. Leo tutaongelea swala la Simba na Yanga. Tuna mshabiki mmoja wa Yanga, mshabiki mmoja wa Simba. Sasa tutaona yako ya moyoni. Hebu.
Ni timu pekee ambayo imetokea tu kuipenda tokea utotoni mwangu mpaka sasa na ndo naikubali.
Bwana, mimi kilichoacha mpaka nikashabikia Simba, kwanza mimi nilitokea nazaliwa na kuwa utotoni kwangu mimi ni Simba tu, sijawahi jua timu nyingine zaidi ya Simba, na hakuna timu zaidi ya Simba. Ukizungumzia Simba ni sawa sawa unazungumzia kitu kikubwa sana kiko angani, tofauti na Yanga. Yanga inajulikana Tanzania tu. Yanga utajulia wapi mzee baba?
Huyo kaongea tu bila kufikiria, lakini mimi nampa tu awe na kumbukumbu ya tulikotoka. Angalie mechi kadhaa zilizoisha kwa goli 5. Kwa hiyo hata kesho kutwa hiyo asijisaulishe zaidi, akakutana na kichapo hicho hicho cha goli 5.
Sasa bana, kwanza nirudi nyuma kwanza niongee. Anakwambia Yanga ni timu kubwa barani Afrika, ni timu namba ngapi? Ipo namba ngapi barani Afrika? Mimi ni timu kubwa, giant namba 4.
Simba ni timu kubwa na Yanga ni timu kubwa, lakini tutaangalia nani mwenye maandalizi mazuri. Majibu yatapatikana tarehe 25 mwezi huu hapa. Kwa hiyo yeye asiwe muongeaji sana, asubiri tarehe ifike, muda ufike, tukutane uwanjani, ndio majibu atayapata ya Yanga ni timu aina gani. Kwa sasa sijaona, maana wengi walioko Simba wakija Yanga pale lazima waanzie kwenye mbao ndefu. Simba wakija Yanga wanaanzia mbao ndefu. Wewe mwenyewe nadhani ni shahidi, unaona.
Kwenye swala lake kusema Simba hamna wachezaji, hilo swala lifute, hilo swala lifute kwanza. Hilo swala tena yake mbali kabisa. Simba ni giant mkubwa Afrika hii. Sasa hivi niko nafasi ya 4 takwimu zikitoka, lakini kwa sasa hivi ni nafasi ya 5. Zikitoka nafasi ya 4. Bado namuuliza swali langu vile vile. Anajisema ni giant. Yeye ni giant kwa Tanzania. Na ukiangalia mpira wanaocheza bado kwa Yanga ni mdogo sana. Sana sana vingi marefari, mipira mingi offside, magoli yao mengine ya mikono. Tukizungumzia kuhusu masuala haya tukija kwenye dabi, bado ni vitu vidogo sana kwa Simba. Kwa hiyo bwana, mimi kwenye dabi kama tunazungumzia masuala ya dabi, mimi naweza nikamwambia kwenye dabi asahau, hamna dabi. Hamna dabi. Wao walisema hawachezi, sisi hakuna dabi, hatuitambui, hatuijui. Dabi yetu ilikuwa tarehe 15 ndio ilikuwa ibakia. Tarehe 25 sasa hatujui dabi. Bwana, mimi kwenye kikosi cha Yanga na wachezaji wangu kama watatu hawazi, kama sio watatu wawili. Kuna bwana mmoja anacheza namba fullback namba 5, anavaa namba 5 mgongoni, Dickson Job. Ni mtu mmoja wa maana sana ambaye yuko vizuri sana.
Ambaye akija Simba ni mwingine.
Akija Simba muda una saa yote anaomba anafanyaje? Anaipata. Tunakuja katikati kwa kikosi cha Simba za sasa hivi nitamchukua Pacome Zouzoua na Max Mpia Nzengeli basi. Hakuna mchezaji mwingine tena Yanga ambaye anaweza kumuona akaanza kwenye kikosi cha Simba. Twende mbele na kurudi nyuma. Azizi hajakuwa sio mchezaji wa Yanga. Kwa sababu kama angekuwa mchezaji wa Yanga, bwana, hamna mchezaji anaondoka katikati ya msimu. Naamini hivyo. Hakuna mchezaji kama kwenye timu yako unaweza kumwachia katikati ya msimu au mwishoni mwa msimu. Ambapo una kwenye kuna mechi ambazo unahitaji nini? Unahitaji matokeo. Azizi Ki alikuwa msimu uliopita. Msimu uliopita Azizi alikuwa mzuri sana. Tofauti na msimu huu. Msimu huu Azizi ka drop kidogo. Kiwango kimeshuka. Azizi wa msimu uliopita sio Azizi wa msimu huu. Kwa hiyo hata Azizi asipokuwa kwenye mechi za Yanga, kwa sababu msimu umeisha ligi. Azizi kuondoka Yanga sio Yanga aliyotaka, ni wenye mchezaji wao na wametaka Azizi aondoke Yanga aende mbele.
Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni mchezo wa wazi.
Chelsea. Nyie mmesema mchezi hatuji.
Kama mpira ni mchezo wa wazi, ye mwenyewe nadhani anaona mechi kadhaa nyuma zilizopita.
Sisi hatuji. Kachezeni na Karia.
Yanga ni kama daktari, huwa kazi ya daktari ni kugawa dozi dozi, na Simba hawa kesho kutwa dozi lazima wataipata tu, yaani dozi kivyovyote wataipata, watake wasitake.
Sisi hatuji.
Na mechi ipo, kwa taarifa zilizopo mechi ipo, na kama wao wanajifanya fanya tu kusema hatuchezi hatuchezi, hizo ni siasa zao wanaleta katika mpira, lakini mechi ipo tarehe 25 wataleta timu na dozi watapata, na zile zile goli 5 watazipata tena. Wawe tu makini, manake hiyo siku lazima Simba atafungwa kivyovyote. Yanga analitaka kombe, kwa lazima atafungwa tarehe 25.
Sisi hamna cha magoli, hamna cha nini, hakuna mechi. Hatuitambui. Sio kwamba tutafunga magoli mangapi. Hatuitambui hiyo mechi. Wao sasa hachezi, wao wamedipu. Sisi tutawapigia sasa. Ukitaka mechi na mimi, nisikilize.
25 unapata 7.
Ukitaka mechi na mimi, nisubirie kwenye ngao ya jamii. Tutakutana kwenye ngao ya jamii. Ila kwenye ligi, wewe kama wewe kwenye ligi hatupo. Hatuji.
Sawa.
Kuna hata pointi zake anazoongea na mpira bado hasijui.
Kwa mchezo wa wazi hauhitaji mambo mengi ya kuongea ongea. Kwa hiyo tukutane uwanjani.
Bado hajui pointi zake. Mdogo wangu, nisubirie kwenye ngao.
Tukutane uwanjani. Tukutane uwanjani tarehe 25.
Nisubirie kwenye ngao. Nisubirie kwenye ngao.
Kwa nadhani unaona mechi mbili zilizopita nyuma.
Wewe nisubirie kwenye ngao.
Nadhani game unaziona zinavyoenda. Watu wanapigwa goli 5 kwenda mbele.
Wewe
5 kwenda mbele.
magoli yako mengi ya offside. Magoli yako mengi ya kuelekeza. Dodoma Jiji ni familia yako. Wewe timu unazocheza nini?
Wewe umesahau mechi zako za maelekezo, umezisahau mechi za maelekezo mpaka waamuzi wanabukiwa, mpaka waamuzi wanabukiwa.
Mimi timu zangu ninazocheza, timu zangu ninazocheza mimi zote chafu. Timu zangu zote chafu. Yeye ana mechi gani chafu? Ana mechi gani chafu?
Kama ulivyoona mzee, mambo ni makali, mambo ni moto huku mtaani. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment. Mkali TV, Mkali 1 TV, tunapatikana mitandaoni kote, iwe YouTube, iwe Instagram, iwe TikTok, iwe Threads.